Valentine tarehe 14 bana. Idris, mambo vipi?
Ah, safi safi.
Uko fresh kabisa?
Mimi niko poa sana.
Leo ni siku special sana, naamini kwako kuna jambo utakuwa umelifanya kwa ajili ya mpenzi wako. Lazima nikuulize hili kutokana na special hii siku. Ni kitu gani ambacho nakichukia kwanza kwenye siku ya leo ya Valentine?
Ah, siku ya leo ni unafiki. Siku ya Valentine's ni unafiki mwingi. Unajua watu kama mna siku 365, tena na kwenye leap year mna 365 na nusu. Kama unaamua siku ya leo ndo siku pekee tu ambayo utampenda mpenzi wako, naamini ni unafiki wa mapenzi.
Okay.
Siku ya leo ni siku ya kuongeza mapenzi juu ya yale ambayo ulikuwa nayo, sio siku tu ya kupenda, ni siku ya kuongeza juu ya ile ya kawaida iliyokuwepo. Kwa ni siku ambayo una haki ya moja kwa moja ya kusema sitaki nisikie chochote kuhusiana na mtu yeyote zaidi ya mtu wangu mimi wa karibu, ndo ambaye nahisi nimemtengea hii siku na imeshatengwa pia na dunia na imeeleweka kwamba ndo siku ya sisi kufanya.
Okay.
Lakini pia mnaamua, mnaweza mkaamua wiki nzima. Kuna wale kama mimi tunaweza tukaamua tunaondoka na mwezi mzima tukaenda kufanya tunataka kuyafanya sisi.
Okay. Sawa, sawa. Zawadi gani ambayo umeichoka sana katika siku ya Valentine? Ambao wanawake maybe katika cycle yako ya mahusiano toka umebarehe mpaka umefika leo imekuwa ni common sana, afu kama umechoka yani.
Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi mwanamke wangu ni mtu ambaye anajua kutoa zawadi kiukweli. Lakini kwa bahati mbaya pia wanawake ndo watu ambao wana zawadi mbovu kuliko zote, kwa sababu mwanamke kama juzi nimefanya ya Toyota, mnaona nimetoa gari, si ndio? Lakini wanawake watakununulia boxer. Sasa utamnunulia mtu gari la milioni, hata kama ukianzia hata milioni za chini kabisa, hata ukimnunulia mtu la milioni 7, 8, 9, mtu anakununulia bracelet. Haimaanishi kwamba eti ile hela ndio kiwango, lakini unajua kuna tatizo ambalo limetatuliwa unapomnunulia mtu zawadi na ina thamani kubwa sana kwake. Yaani nikikuona hapa nakwambia, mwanangu, ngoja nikununulie laptop. Zawadi ni moja kati ya kauli za kipumbavu kuliko zote. Zawadi sio zawadi tu. Inategemea nayo zawadi ni nini.
Okay.
Unapomnunulia mwamba body spray kila siku, unamwambia nini?
Sawa Idris, nataka ni la mwisho hili kuhusiana na Valentine. Ni tukio gani la mahusiano ulishawahi kulipitia ukikaa unasema da, sema maisha haya, mapenzi achana nayo kabisa?
Da. Mwanangu umetumwa nini? Kuna mwanamke nilikuwa natoka naye. Nakumbuka akawa kwanza ashiki simu hizo siku kama mbili hivi. Sielewi ameenda wapi, anafanya nini. Unaenda kwake hayupo. Unampigia rafiki yake anakuambia yuko hapa. Unafika kwa rafiki yake hayupo. Wewe mtu hayupo hata nchini. Unajua aliamua tu ni vitu gani ambavyo anaweza kufanya. Nakumbuka nilizunguka daa nzima na natembea kila hoteli. Unajua ukishafikia hatua unamtafuta mwanamke wako kwenye hoteli, kuangalia labda kama kuna gari yake imepaki hapo au kama kuna uwezekano akawa ameingia humo. Nadhani ni wakati mzuri wa kuachana. Kwa sababu sidhani kama unahitaji kupata majibu unayoyatafuta. Na hisi moja kati ya matukio ambayo nikiyakumbuka kwa haraka haraka, na kwa vile leo ni siku ambayo mahoteli mengi yatakuwa yamejaa, guest nyingi zitakuwa zimejaa. Nadhani moja kati ya vitu ambavyo wanaume wasitafute. Kama hujampata mwanamke wako wala hajapatikana, usimtafute kwenye mahoteli. Ukishafikia hatua unamtafuta kwenye mahoteli, inabidi muachane tu. Kwa nini umemtafuta huko kwanza?
Okay, hivi Idris, siku ya leo ni sawa mwanaume mwenzako kumwishi Happy Valentine Day?
Inategemea mko nchi gani. Inategemea mko nchi gani. Mimi nchi yoyote iliyopo sio sawa kumwishi, lakini kwa wewe unavyohisi kama unapenda, basi tafuta nchi ambayo mnaweza mkaruhusiwa kuishiana.
Ila kwa hapa.
Hapana. Hapana.
Okay, Idris, kwa research ambayo pia mara nyingi tunaona kwenye mitandao, kuna baadhi ya hizi pages waga wana posti wanasema kwamba wanaume warefu na wanaume wenye vipara na wanaume wenye ndevu wanaongoza kuwa kwamba wana mapenzi ya dhati hasa kwa wenza wao, kwa sababu wewe wanavutia wadada, kwa sababu na wewe ni muhusika, tunakuona ni mrefu, una kipara, tunakuona una ndevu, labda pengine hii lina ukweli kiasi gani?
Hiyo page nilianzisha mimi. Hiyo page nilianzisha mimi na ninafurahi nafanya kazi yake. Ila kiuhalisia ukiangalia tu mpaka mtu ana kipara mara nyingi, ukiachana na baada kuwa mgonjwa, haya ya kuwa na kipara tu, umekuwa na kipara, lazima ulikuwa ni mpambanaji. Umeshanipata? Na ukiwa mpambanaji mpaka ukaruhusu kipara kinaendelea, ni wazi hela zipo.
Na kama hela zipo ni wazi wako wanaozitumia. Na kama wako wanaozitumia na waendelea kukusifia kwa kipara, yani vipara ni kitambi kipya. Sijui kama unanielewa. Vipara ni kitambi kipya. Kuna kipindi tulikuwa tunasifia jamani mwanaume wenye kitambi. Sasa hivi ni wakati wa vipara. Wenye vitambi kiukweli wakapimwe, masuala ya kunaweza kuwa na diabetes, kunaweza kuwa na mambo mengi, kama magonjwa ni mengi sana. Vyakula vya siku hizi viko vingi, mambo ya fast food zimejaa nyingi sana. Lakini sasa hivi wenye kipara ndio mnatakiwa muangalie kwa makini sana. Sasa wenye kipara ambao hawana vitambi. My friend, chukua picha ya mawaziri wa Mama Samia Suluhu. Angalia, uniambie vipara viko vingapi? Wewe tu. Uniambie. Alafu uniambie kama vipara sio kitambi kipya. Ni kitambi kipya jamani.
Okay.
Idrisa, mimi na jambo moja hapa kidogo.
So before uja nani? Mtu wa kwanza aliyeposti picha ambayo pia inamuonyesha Nandy akiwa na Alikiba ni wewe. Na ukasema kwamba familia ya Nenga tunaomba utulivu kidogo kutokana na hii picha.
Naomba radhi.
Kwa nini ulifikiria vitu hivyo ambavyo pia ulivipost kwenye Instagram?
Uliona na makosa?
Kama vipi, angalieni page ya Nenga mpaka leo unajua hajaposti.
Ile picha
Hajaposti ile picha au hajaposti nyimbo?
Hajaposti kabisa chochote, yani hajaposti posti. Yani imekuwa ni wiki ngumu sana kwake mtandaoni. Na mimi kwa sababu ya Usher Raymond.
mwake nini?
Ukiangalia Usher Raymond ametoka kuharibu familia ya Nandy, ameenda kuharibu ya familia ya Swizz Beatz. Umeshanipata? Juzi anaonekana na Alicia Keys.
The same. Kweli.
Kwa hiyo ni tabia yake, inaeleweka. Huyu huyu ndo ameimba nyimbo ya Same Girl. Na mkiangalia kwenye video wamevurugana mambo mangapi pale. Huyu ndo ameimba nyimbo ya Climax. Huyu ndo ameimba nyimbo ya In the Club. Chief, yani mkifuatilia CV yake na rekodi yake, boss, hata mkigugo sasa hivi Usher Raymond skendo yake kubwa ni nini?
Kinaweza kutokea chochote.
Ah bwana je, kwa nini Nenga post wiki nzima? Habari kweli. Sio habari kweli. Asanteni sana.
I don't know.
Shukrani sana.